Baada ya siku mbili kupita tangu aliporejea kutoka Ufilipino, Asheri alikutana tena na Mr. Eugene. Walikuwa na maongezi muhimu sana, lakini siku hiyo Domitila pia alishirikishwa bwana bila kutarajia. Baba na Asheri, sielewi maana yenu, hivi kulikuwa na haja gani kunishirikisha kwenye kikao chenu? Domitila aliuliza kwa mshangao sana. Tulia Domi, tumekuita hapa kwa faida yako wewe na Lewis. Kwa hiyo tulia, usikie ajenda ya kikao. Sio wewe tu ndo tumekuita, hata Lewis pia atafika hapa muda sio mrefu. Asheri alimjibu Domitila na kumfanya ashtuke. Sasa Lewis mnamuita wa nini hapa, wakati najua fika kwamba hampendi? Hivi baba, mna lengo gani hasa kwa yule kijana asiyekuwa na hatia? Domitila, my daughter, just cool down. Nina kazi nyingi za kufanya, ila nimeacha kwa ajili ya kikao hiki. Hebu tulia binti yangu. Sawa, natulia kwa heshima yako baba, lakini ongea yote unayoweza, lakini sahau kabisa swala la mimi kuachana na Lewis na kwenda kwa Asheri. Na kama kuna baya lolote litamkuta Lewis, basi lazima nanyi niwawajibishe. Lewis ndo chaguo langu na nampenda sana. Hilo nalijua vyema binti yangu, wala sikupingi. Kuanzia leo naridhia uwe naye Lewis, na nipo tayari kupokea posa kutoka kwake muda wote ule. Kwa hili mnatakiwa sana kumshukuru Asheri, maana yeye ndo ameniomba nitoe ridhaa kwako uweze kuchagua mwanaume unayempenda. Kama sio Asheri, basi nisingeruhusu uolewe na Lewis. Domitila alipigwa na butwaa kisha akamgeukia Asheri baada ya kuambiwa kwamba yeye ndo amemshawishi baba yake amkubali Lewis. Muda ule ule Lewis naye alikuwa amewasili na alishasikia kauli ya Mr. Eugene. Kwanza kabisa alishtuka, maana hakutegemea kama Domitila na Asheri pia angekuwa mahala pale. Yeye alipokea tu wito kutoka kwa Mr. Eugene, huku akidhani labda kikao kingewahusu wawili tu. Lewis alivuta kiti kisha akakaa kusikiliza kile alichoitiwa, huku akijifanya kama hakusikia yale maneno ya mwanzo. Okay, Lewis, nimewaita hapa ili tuwekane sawa na kumaliza tofauti zetu. Kwa sasa natoa idhini kwako uweze kumwoa mwanangu Domitila, kwa sababu najua unampenda na hata yeye anakupenda sana. Kwa hili mnatakiwa kumshukuru sana Asheri, maana yeye ndo amewaombea kibali kwangu. Kuanzia sasa mlango upo wazi, leta posa nyumbani kwangu ili nikukabidhi binti yangu. Mimi ni mtu mwenye hadhi, hivyo binti yangu hapaswi kuniletea ujauzito usiokuwa na baba maalumu. Mr. Eugene, hivi ni kweli unamaanisha unachokisema? Umekubali nimuoe binti yako? Lewis aliuliza huku akiwa haamini kile alichokisikia kutoka kwa Mr. Eugene. Lewis, huna haja ya kuuliza uliza tena maswali mengi, maana nimetumia lugha nyepesi kabisa kuongelea hili. Wiki kadhaa zilizopita nilimwahidi Asheri zawadi kubwa pindi tu atakapofanikiwa kuniletea mvinyo wa kale kutoka Ufilipino. Nilijua wazi kwamba Asheri ataniomba nimuozeshe binti yangu, kwani yeye pia anampenda. Lakini Asheri yeye aliniomba nikubali binti yangu aolewe na wewe Lewis. Domitila na Lewis hawakuamini kabisa kile ambacho walikisikia kutoka Mr. Eugene. Domitila alijikuta anainuka na kumkumbatia Asheri kuonesha shukrani zake za dhati kwa mwanaume huyo. Lewis alitamani sana kufurahi, lakini alishangaa kuona furaha inakuja halafu inakata. Mtaalamu alipata mashaka kwa kiasi fulani. Aliwaza kwa nini Asheri amekuwa na roho nzuri ghafla. Asheri, my dear, asante sana. Siamini kama umefanya kweli my dear. Siamini kama umefanya hivi kwa ajili yangu mimi. Nashukuru sana kwa kuonesha upendo wako kwangu. Nashukuru sana kwa kujali hisia zangu na kuniacha niende kwa mtu aliyebeba furaha yangu. Kwa hili sina cha kukulipa, ila nitakuombea tu kwa Mungu akupe mke mwema. Domitila, nilikuwa namaanisha kukuambia nenda kwa mwanaume unayempenda ile siku ulioniambia unampenda Lewis. Ukweli ni kwamba nakupenda sana Domi, ndio maana nimeamua kujali furaha yako. Sipo tayari kuona unakosa furaha yako, ndio maana nimeamua kukusaidia kuipata furaha yako. Furaha yako wewe ni mdogo wangu Lewis, hivyo kuwa huru kuolewa naye. Asheri aliongea kauli hiyo na kumfanya Lewis aanze kumwamini kwa kiasi fulani. Kwa kuwa kilichokuwa kinaongelewa kilimhusu Lewis tena kwa namna chanya, ilibidi tu Lewis aoneshe umoja katika lile, licha ya kwamba hakuwa na imani nao kwa 100%. Ilikuwa vigumu sana kupuuzia kile kilichokuwa kinaongelewa, kwa sababu angeonesha kutokumpenda Domitila na pia angeonesha dharau kwa Mr. Eugene ambaye ndo mkwe wake mtarajiwa. Lewis alikohoa kidogo kisha akasema, Bro Asheri, shukrani sana kwa kunichongea njia ili niwe na Domi. Kwa hakika umenifanyia hisani kubwa sana mimi mdogo wako. Asante sana bro kwa hili ambalo umelitenda kwa ajili yangu. Usijali mdogo wangu, tuko pamoja sana katika kila jambo, na kuahidi kuanzia leo sitokaa niingilie mambo yako kwa nia ovu, na pindi utakapokwenda nje ya mstari nitasimama kama kaka kukurekebisha. Da, kaka Asheri. Lewis alihisi kutokwa na machozi na kumkumbatia Asheri kwa nguvu na upendo usio kifani. Yale maneno ya Asheri yaliyomfanya Lewis aamini kama ni rahisi undugu uliokuwa umerudi kati yao. Maneno yale yalimgusa sana Lewis, kwani alikuwa anatamani sana siku moja yeye na Asheri wangekuwa kitu kimoja. Kwa mbali Lewis alihisi undugu wao umerudi, lakini siku zote moyo wa mtu ni kichaka, hivyo huwezi kuona kile kilichomo ndani yake. Asheri hakuamua kufanya vile kwa sababu ya upendo wake kwa Lewis pamoja na Domitila. Aliamua kufanya vile akiwa na maana kubwa sana akilini mwake. Hata siku moja hakuwahi kuwaza kumkosa Domitila. Mr. Eugene mwenyewe alikubaliana na mahusiano ya Lewis na binti yake kwa shingo upande. Alilazimika kukubali kwa kuwa tayari alishaambiwa na Asheri kuhusu plani yake. Kuanzia muda ule mahusiano kati ya Asheri na Lewis yaliimarika kwa kiasi kikubwa sana. Hakukuwa na migogoro wala chuki kati yao, hivyo walishirikiana kwa nguvu kuipambania kampuni ya baba yao. Domitila aliendelea kuzisimamia timu zote mbili za uzalishaji vipodozi bila upendeleo wowote. Wakati huo Asheri alikuwa anamsubiri mkemia ambaye ni mwalimu wa Domitila ili amtumie katika timu yake. Domitila na Lewis walipata tu fununu kwamba kuna mkemia mkuu atawasili nchini kuja kusimamia timu ya Asheri, hivyo Domitila atabaki kuwa msimamizi wa timu ya Lewis. Ni Asheri na Mr. Eugene tu ndo alikuwa anamfahamu mkemia aliyekuwa anasubiriwa. Lewis na Domitila hawakujua mkemia huyo ni nani, lakini waliamini kwamba atakuwa mtu mwenye ujuzi mzuri zaidi atakayeweza kuipigisha hatua kampuni ya Moleli katika tasnia ya vipodozi. Mahusiano ya Lewis na Domitila yalikuwa wazi kwa kila mwenye macho na masikio. Hakuna kitu kilichofichika tena kwa wawili hao. Mpaka tarehe iliyopangwa kwa ajili ya wawili hao kuchumbiana iliwekwa hadharani na kila mtu alijua. Ukweli ni kwamba Lewis na Domitila walikuwa na furaha na hawakuwahi kuacha kumshukuru Asheri na kutambua mchango wake katika mahusiano yao. Sijui na sielewi ni kwa nini umekuwa mjinga kiasi hiki Asheri. Mr. Eugene kanieleza kwamba wewe ndio ulimfuata na kumwomba amkubali Lewis kama mkwe wake mtarajiwa. Hivi umepagawa wewe mtoto? Bilaida alimfokea Asheri ambaye alikuwa anamimina kinywaji kwenye glasi. Usizibe masikio yako Asheri. Unatambua ni nguvu kiasi gani natumia kukupambania usimame kwenye kiti cha kampuni ya Moleli Cosmetics. Mbona unaniangusha kwa vitu vidogo vidogo sana? Yule Domitila ni hazina unayohitaji ili uweze kuwa bora zaidi ya Lewis. Acha kujifanya Salman Khan. Unampenda Kajoli halafu unamwachia Shahrukh Khan.
Hayo mapenzi ya Kihindi unayoleta kwenye ardhi ya Bongo yatakutesa ujue. Hivi Lewis amekupa nini kwanza? Maana naona ghafla tu umeanza kujipendekeza kwake. Bilaida aliongea maneno hayo kwa hasira huku akisubiri jibu kutoka kwa Asheri. Alichokuwa anakipanga Asheri juu ya Lewis ilikuwa ni siri yake mwenyewe, hivyo hakutaka kumwambia chochote mama yake. Alichokifanya ni kuinuka na glasi yake kisha akaondoka bila kumjibu kitu mama yake. Acha ushenzi we mtoto. Wazazi wako hatujai kuwa na akili za kishenzi kiasi hiko. Mtoto wa kiume unaruhusu vipi mwanamke unayempenda aolewe na mwanaume mwenzako? Pumbavu. Bilaida aliongea kwa hasira na presha juu mpaka akahisi kizunguzungu. Utajiumiza madam, tulia. Dennis aliwasili eneo hilo na kumdaka Bilaida ambaye alikaribia kuanguka chini. Niache na wewe. Bilaida alimfokea Dennis baada ya kumdaka. Dennis alimwacha Bilaida kisha akainama kukusanya mafaili ya bosi wake ambayo aliyadondosha chini katika harakati za kumdaka Bilaida asidondoke. Wakati anatoa yale mafaili, ghafla Bilaida akashtuka baada ya kuona faili moja lenye utata. Wewe subiri hapo. Hebu subiri kwanza. Bilaida alimsimamisha Dennis ili atizame kwa makini lile faili. Alichukua lile faili kutoka mikononi mwa Dennis kisha akaliangalia vizuri. Hili umetumwa na nani na unampelekea nani? Bilaida alimuuliza Dennis. Dennis hakujibu, badala yake alibaki tu anamshangaa Bilaida, maana alikuwa anafahamu fika kwamba ule mzigo ulikuwa unakwenda kwa bosi wake ambaye ni Lewis. Nijibu, mbona unanitumbulia tu mimacho hapa? Napeleka kwa bosi. Nani? Lewis? Ya, ni Lewis. Na hii pia ndiyo madam. Bilaida alifunua faili ambalo ndani yake kulikuwa na picha ya mtu aliyemfahamu sana. Mtu huyo alikuwa anaitwa Sadam, kijana wa siri wa mwanaye Asheri. Faili hilo lilionyesha wazi kwamba siku mbili zijazo angewasili nchini kwa mujibu wa tarehe iliyoandikwa. Alama ya hatari iligonga kwenye ubongo wa Bilaida. Alimpokonya Dennis ile faili na kuanza kuondoka nalo. Dennis hakuelewa kitu, alibaki kwenye mshangao mkubwa sana. Madam, lakini hilo faili ni kwa ajili ya Lewi. Dennis aliongea, lakini kabla hajamaliza alikatishwa kauli yake na Lewis ambaye alitokea mahala pale. Hapana Dennis, achana naye. Ni kwa ajili ya brother Asheri. Kauli ya Lewis ilimpa Dennis ahueni. Alifurahi kuona watu hao wamebadilika na kupatana. Bilaida alikwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Asheri na aliingia bila kubisha hodi. We Asheri, hii ina maana gani? Bilaida aliuliza kwa sauti ya juu na kumfanya Asheri kushtuka. Hivi mama, mbona kushtuana lakini? Si ungebisha hata hodi au ungeuliza kwa utulivu tu ningekuelewa. Naomba usinitoe kwenye reli Asheri. Naomba uniambie Sadamu umemuita nchini kwa sababu zipi? Nilishakwambia mapema usimuite ovyo ovyo, itakuja kuleta shida ikitambulika kwamba yupo. Sasa mama, wewe umezipata wapi hizo habari za Sadam kuja nchini? Aha, kumbe ulijua umefanya siri sio? Okay, tazama hii faili. Bilaida alimtupia Asheri faili kwenye meza yake. Asheri alilifungua chapchapu kisha akaanza kulipitia kwa umakini. Mwanaume alijikuta anapata mshtuko wa ghafla baada ya kukutana na picha pamoja na taarifa za Sadam. Limepatikana kwenye mikono ya nani hili faili? Asheri aliuliza kwa mshangao. Kwa Dennis, Bilaida alijibu na kumfanya Asheri kushtuka vilivyo. Uff, vipi Lewis ameliona hili? Hapana, una bahati sana. Niliwahi kulichukua kabla halijamfikia. Kama Lewis angeliona hili faili basi angefanya uchunguzi wa kina kuhusu mtu huyu. Na ulivyokuwa mpuuzi, umemtumia pesa ya kampuni kumsafirisha. Hivi sijui akili zako zinakuwaga na nini mwanangu? Samahani mamangu, nimefanya uzembe na nakuahidi sitorudia tena. Sawa, niambie, unamrejesha nchini kwa sababu zipi? Mama, huna haja ya kujiuliza sana kuhusu huyu Sadam. Yule ni mtu wa kazi, hivyo muda ukifika utaelewa kwa nini anarejea nchini. Kwa sasa tufanye maandalizi ya uchumba kati ya Lewis na Domitila, lakini pia usisahau kuweka umakini hospitalini kwa mzee Omari. Bilaida alimuelewa vyema mwanae, na kwa kuwa alikuwa anamkubali sana, aliamua kutii kile alichokuwa ameambiwa. Hatimaye siku muhimu iliyokuwa inasubiriwa iliwadia, siku ambayo Lewis na Domitila walitakiwa kuvishana pete za uchumba, watambulike kwenye jamii kama wapenzi na watafunga ndoa siku za karibuni. Asubuhi ya siku hiyo Lewis aliamka mapema na kumtafuta Domitila waongee kidogo. Jamani Lewis, tutaongea baadaye. Kwa sasa nipo na Ana tunafanya shopping kwa ajili ya engagement yetu. Kwa nini hukuniambia kama unatoka asubuhi sana? Naona ushasahau ratiba yangu ya kuongea nayo asubuhi. Kaa jamani mai, I'm sorry. Hata hivyo muda si mrefu hii ratiba ya kunipigia asubuhi itafutika kabisa, maana tutakuwa tunaamka pamoja kila siku. Sawa, endelea na manunuzi misezi wangu, ila usisahau kunichukulia zawadi. Okay, nikuchukulia zawadi gani Mr. wangu? Anything from you, I appreciate Mrs. wangu. Yaani chochote kutoka kwako na kithamini mwanamke wangu. Okay, my mister, stay safe and see you later on our engagement ring. Sawa bwana wangu, uwe salama na tuonane baadaye kwenye sherehe yetu ya uchumba. Okay, take care and stay safe too my missus. Sawa, kuwa mwangalifu na uwe salama pia mwanamke wangu. Lewis alikata simu akiwa na tabasamu kidogo, kisha alisogea ukutani na kuitizama picha ya mama yake mpendwa. Alinyosha mkono wake na kugusa lipsi nzuri za mwanamke huyo aliyekuwa akitabasamu katika picha. Mama, ni mimi mwanao, ni yule mwanao ambaye ulinisubiri takriban miaka 8 ya ndoa yako bila kunipata. Mwanao yule yule aliyekupa tumaini, faraja, tabasamu na heshima kwenye jamii baada ya kumzaa. Kwa ajili yangu mimi uliamini kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kwenye ndoa na mafanikio, kwenye ndoto za mafanikio ya kila mwanadamu. Mama basi mimi hapa nina furaha sana siku ya leo. Kiukweli kabisa mwanao mimi nina furaha mno mamangu. Siku ya leo nakwenda kumchumbia yule mwanamke niliyekuwa nampenda tangu kipindi kile nilipokuwa mtoto. Ni yule yule Domi uliokuwa unamuita mkwe, ndo huyo huyo ninayemvisha pete. Unajua nini mama? Domi amekuwa mkubwa sana na anazidi kuwa mzuri sana. Hii siku ni ya furaha sana kwangu. Japo nina huzuni tu kuwa peke yangu bila ya mama yangu. Nilitamani sana ungekuwepo mama yangu ili uweze kuona furaha yangu mimi. Mama nimesimama mbele ya picha yako, nahitaji baraka zako kabla sijakwenda hospitali kuchukua baraka kwa baba. Mama, mimi hapa bado nakukumbuka sana mwanao, nakukumbuka mno mama yangu. Lewis alimaliza kuongea na picha ya mamake kisha akaingia bafuni kuoga. Baada ya dakika kadhaa alitoka na kuvaa nguo kwa ajili ya kwenda hospitali. Kabla hajatoka alivuta simu yake kisha akampigia mtu. Dennis, naam bosi. Time. Mimi nipo tayari bosi, na kusubiri wewe tu. Nipo nje ya geti hapa, ukitoka utaniona. Okay, natumai kila kitu kipo sawa ofisini kwangu na hakuna kazi yote itakayoleta mwingiliano kwenye sherehe yangu, si ndio? Ya, kila kitu kipo sawa bosi. Okay, nakuja chap tu, nisubiri. Lewis alitoka chumbani kwake kisha akaenda kupanda gari lake na kutoka nje ya geti. Wakati anatoka kwenye mlango wa geti, kuna gari lingine lilikuwa linaingia nyumbani kwao. Lewis hakutaka kuwaza sana kuhusu ile gari, maana alishajua ni ugeni wa Asheri au Bilaida. Kama ungekuwa ugeni wake basi angekuwa na taarifa kabla. Lewis alipofika nje ya geti alimuona Dennis akiwa mahali amesimama. Alimpigia honi kisha Dennis akalifuata gari la Lewis na alipofika alifungua mlango na kuingia ndani. Lile gari lililoingia ndani ya nyumba ya Mr. Moleli lilikwenda kupaki kwenye maegesho kisha mlango ukafunguliwa. Alionekana mwanaume mrefu mwenye rangi nyeupe na nywele za Kiarabu akiteremka ndani ya gari hilo. Alivaa suti nyeupe na mkononi Alishika briefcase yake yenye rangi nyeusi. Tembe yake tu ilimfanya aonekane kijana imara na shupavu mwenye mwili uliojengeka kwa mazoezi. Mr. Saddam wa Sudani, bila shaka ndo wewe? Mlinzi wa getini alimuuliza yule mgeni swali hilo. Yule mgeni hakujibu kwa mdomo, badala yake aliitikia kwa nyusi zake kuashiria kwamba ni yeye Mr. Saddam. Muda ule ule alitokea Asheri na kusema, mruhusu aingie, ndiyo yeye. Asheri aliongea huku akipiga makofi kumkaribisha kwa heshima yule mgeni. Yes, ndo mwenyewe sasa Mr. Saddam, ukipenda muite mzee wa matukio maalumu. Ujio wako ni ishara tosha kwamba kimbunga kimekosea njia na kufuata mwelekeo ambao sio sahihi. Karibu tena Tanzania Mr. Saddam. Karibu katika himaya ya Moleli, urekebishe nidhamu, maana watoto wadogo wameanza kunisumbua. Asheri alimkaribisha Saddam kwa staili hiyo. Vipi, kuna chakula anayoipenda? Hilo lilikuwa swali la kwanza kabisa la Mr. Saddam kwenda kwa Asheri. Bila shaka kipo tena kingi sana. Dada Regina alisimama mwenyewe jikoni kukiandaa chakula chako tangu jana. Safi sana, nahitaji kula kwanza kabla ya yote. Asheri alimwamuru dada wa kazi apeleke mezani chakula maalum kwa ajili ya Mr. Saddam. Bila kuchelewa, hotipoti la makande lilitua kwenye meza ya chakula kwa ajili ya Saddam. Asheri alimwachia uwanja Mr. Saddam akishughulikia chakula chake alichokuwa anakipendelea. Kwa muonekano tu, Mr. Saddam alikuwa ni kijana mwenye sura nzuri na yenye mvuto usio kifani, lakini sasa sura yake haikusadifu kabisa moyo wake, kwani alikuwa katili kuliko Adolf Hitler dhidi ya Wayahudi. Haikuchukua muda mrefu Saddam mtu kazi alimaliza kula chakula kisha akampa sikio Asheri kwa ajili ya kumsikiliza sababu kuu ya wito wake. Mnamo majira ya saa 12:30 jioni katika hospitali alikuwa amelazwa Mr. Moleli, alionekana Saddam akiwa amevalia mavazi ya kidaktari na alikuwa muuguzi katika wodi ya mzee huyo. Alifika ambao kwenye kitanda alicholazwa Mr. Moleli, kisha akachomoa mirija ya kusafirisha hewa kwa muda wa dakika kadhaa, kisha akabonyeza mitambo ili kuvuruga mfumo wa upumuaji wa Mr. Omari Moleli. Mr. Moleli alianza kupumua kwa nguvu bila kukoma, huku pumzi zikielekea kumkatikia. Haraka sana Saddam alibonyeza kitufe cha alarm kuwaita madaktari ili washuhudie kinachojiri, kisha yeye akatoka nje ya chumba hicho haraka sana na kuingia katika wodi nyingine. Haraka sana mgonjwa apelekwe katika chumba cha dharura, daktari mkuu alitoa agizo huku akivaa mavazi maalum kwa ajili ya kumfanyia matibabu endelevu Mr. Moleli ambaye hali yake ilibadilika na kuwa mbaya sana. Wakati anatolewa tu wodini, Saddam alijiunga na kikosi cha wauguzi pamoja na madaktari waliokuwa wakiusukuma mwili wa mgonjwa huyo kwenye kitanda cha matairi. Wakiwa wanaendelea kumsukuma mgonjwa, ghafla Saddam alitoa unga fulani kisha akaupuliza. Wale madaktari wote walivuta hewa, walijikuta wanapata usingizi mzito na kudondoka chini. Saddam yeye alikuwa na barakoa maalum ambayo ilimpa hewa safi, hivyo hakuathirika na ule unga aliyoupuliza. Alichokifanya ni kuchomoka na Mr. Moleli mpaka nje ya hospitali kupitia dirisha la chumba cha dharura. Baada ya Saddam kutoweka na Mr. Moleli, madaktari walirejesha fahamu zao. Walishangaa sana kwa kile kilichotokea na tayari walishajua kuna mtu alivamia pale hospitali. Dr. Moleli haonekani, nesi mmoja alizungumza baada ya kugundua kwamba Mr. Moleli hakuwepo kabisa kwenye eneo la hospitali. Haonekani? Ndiyo, haonekani. Hiyo ilikuwa taarifa mpya iliyovuruga akili za madaktari na manesi pale hospitali. Hawakujua mgonjwa ametekwa na nani na kwa nini atekwe. Upande wa pili, ndani ya Frozen Garden, hoteli ya kifahari ndani ya jiji la Dar es Salaam, kulikuwa na familia mbili za kitajiri kwa ajili ya sherehe ya vijana wao kuvishana pete. Ilikuwa ni familia ya Mr. Eugene pamoja na Mr. Moleli. Kijana Lewis kutoka familia ya Mr. Moleli alitarajia kumvisha pete mpenzi wake Domitila kutoka familia ya Mr. Eugene. Mr. and Mrs. Eugene wakiwa sambamba na Bilaida Walikaa meza moja huku wakipata vinywaji na kuzungumza mambo kadha wa kadha. Kiukweli siamini kama Mr. Eugene umeridhia kijana wangu Lewis amchumbia binti yako kwa gharama zako. Umeamua kuandaa tukio kubwa kwenye mandhari ya kifahari kama haya. Kwa hakika wewe ni mwanaume wa kuigwa. Haujataka kuwaza wala kujali kama Lewis atakuwa mrithi wa kampuni ya Moleli Cosmetics au la. Bilaida aliongea maneno hayo huku akimimina mvinyo kwenye glasi. Mr. Eugene alimuelewa vyema Bilaida kwamba kawaida alikuwa na msifu, lakini kwa uhalisia alikuwa na mkejeli. Mama Moleli, mtu kama mimi kuna wakati huwa naachia usukani kwenye boti isiyonihusu na kuacha abiria waendeshwe na upepo. Ila nikishaona boti inanihusu na inaweza kunifikisha niendako, basi lazima niung'ang'anie usukani vilivyo. Mr. Eugene alimjibu Bilaida kwa fumbo ambalo halikumpa tabu Bilaida kulifumbua. Kupitia hilo fumbo, Bilaida alitambua fika Mr. Eugene anafahamu mpango mzima wa kijana wake Asheri. Naona hapa mjinga ni mimi tu niliyeshindwa kufumbua hayo mafumbo. Hebu ziacheni hizo mada kisha tizameni kule mbele. Mrs. Eugene aliongea kauli hiyo huku akinyosha kidole mbele kuwataka watizame. Macho ya kila mtu yaliwatizama vijana wawili wa Mr. Moleli wakiingia pale hotelini. Ni Lewis na Asheri ndio walikuwa wanaingia muda ule, ikiwa ni muda mchache kabla ya sherehe kuanza. Kwa hakika vijana hao walipendeza kuliko kawaida. Walikuwa na sura nzuri sana zenye mvuto wa kipekee kwa wadada. Asheri alivaa suti ya kijani jeshi iliyowaka kwa rangi ya giza na mtindo wa nywele zake ulimfanya kuonekana kama mwanamitindo wa Canada. Lewis alivalia suti ya bluu iliyompa mng'ao wa kipekee zaidi. Mtindo wa nywele zake ulimfanya aonekane kama star filamu za Kikorea hivi. Haikuhitaji maiki wala spika kuwatangazia watu kwamba Lewis ndo mwanaume aliyetakiwa kumvisha pete Domitila. Muonekano tu ulitosha kujieleza. Jamani, hawa vijana ni wazuri. Sijui kwa nini sikupata bahati ya kupendwa na mmoja kati yao. Binti mmoja wa mfanyabiashara alinong'ona pembeni akiwa na mwenzake. Kabla hujafikiria kuwa nao, unatakiwa kuwaza hadhi ya familia yao pamoja na hadhi ya familia ya Moleli. Acha kuuchosha moyo wako kuwaza visivyowezekana. Huo hauwezi kuwa ukweli. Mapenzi hayachagui. Ni kama ilivyo kwa Domi. Inasemekana kuwa mrithi wa kampuni ya Moleli Cosmetics atakuwa Asheri, lakini mbona yeye amemchagua Lewis na Mr. Eugene hajakataa hilo? Inategemeana na aina ya mzazi. Kwa tamaa za baba yako Mr. Komba, unadhani anaweza kukuozesha kwa mwanaume ambaye hadhi yake ni ya chini zaidi yako wewe? Fatma, mbona unapenda kuongea maneno ya kuchoma moyo wangu? Na kukumbusha tu Rainuni, maana siku zote ukweli huwa mchungu. Mr. Komba ana tamaa sana, hivyo hawezi kukuozesha kwa mwanaume fukara. Nyamaza Fatuma, sio kama sijui kuhusu mama yako kujipendekeza kwa Bilaida kujenga urafiki. Anatamani sana baadaye uje kuolewa na Lewis. Fatuma alipata aibu, maana hilo lilikuwa dongo la ukweli. Kuwa makini na tukio la mbele, Miss Eugene huyo anaingia. Rainuni alimtoa katika msongo wa fikra. Watu wote walipeleka macho yao mbele kwa mrembo alikuwa anaingia ndani ya Frozen Garden muda ule. Alivaa gauni refu lenye muundo wa half shoulder lenye rangi ya silver huku likijimwaga chini. Namba 8 matata ilijichora vyema kwenye umbile la mwili wa mtoto wa kike. Msuko wa kwenda ulisimamia ukucha kichwani kwa Domitila na kumfanya avutie zaidi. Lewis pamoja na Asheri kwa pamoja waliduaa na kubaki kwenye mshangao. Hakuwa tu Domi walimzoea, bali alikuwa Domitila Miss Eugene. Lewis alihisi kupagawa kwa kumtizama mrembo huyo. Hakuamini kabisa kama yeye ndo atakuwa mume wa yule msichana. Mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio mtoto wa Bi Zainabu, hivyo akaamua kuushika mkono kwa kiganja chake ili usidondoke. Unasubiri nini kaka Lewis? Mfuate. Ana alimsogelea Lewis na kumwambia kauli hiyo kwa utani.
Lewis alihisi kupata aibu baada ya kuitizama hadhira, lakini alijikaza na kusogea karibu ya Domitila. Alipomfikia tu akaanza kutizamana kwa mahaba. Lewis, I can't believe Mr. wangu. Umependeza zaidi ya mfalme wa Desin. Hata wewe umependeza mno, misezi wangu. Kwa namna ulivyopendeza, nimetamani hata usiku wa leo ndio ungekuwa usiku wa kwanza wa ndoa yetu. You are looking more than queen, dear. Thank you so much, Mr. wangu. Hata mimi natamani kama usiku wa leo ndio ungekuwa usiku wetu wa kwanza wa ndoa yetu. Lakini Domi, kwa kunitizama tu, unahisi mimi hapa nastahili kuwa mmeo? Domitila alicheka kwanza baada ya Lewis kuuliza swali hilo. Mbona unanicheka Sadomi? Domitila alisogeza mdomo wake sikioni mwa Lewis kisha akamnong'oneza, kwa jinsi ulivyo baba, nahisi hata sina hadhi ya kusimama kando yako. Wewe ni handsome sana Lewis wangu. Lewis alimwomba mkono Domitila na Domitila alimpatia mkono Lewis, kisha akaanza kutembea karibu kabisa kuelekea jukwaani. Asheri alikuwa anatizama tukio zima kwa maumivu makubwa sana, mpaka akatamani kuvuruga kila kitu pale pale. Lakini kabla hajavuruga amani, alimkumbuka Mr. Saddam na hapo akapata nguvu ya kuvuta subra. Alitizama muda kwenye saa iliyokuwa mkononi mwake kisha akajisemea moyoni, Lewis, furaha ulionayo muda huu itageuka kwa majonzi muda mchache ujao. Nimeamua kukupa dakika chache za kufurahia dunia na mwanamke unayempenda kabla. Da, I'm sorry bwana mdogo, kwa sababu ya mapenzi imenibidi tu niku. Asheri alijisemea moyoni maneno hayo huku akifuta machozi yalikuwa yanatiririka machoni mwake. Ni dhahiri kabisa siku ile kuna tukio baya liliandaliwa na Asheri kwa ajili ya Lewis. Ni tukio gani hilo jamani? Lewis na Domitila walipofika jukwaani, muda uliwaruhusu kuweza kufanya kile kilichokuwa kimewakutanisha eneo lile. Lewis alisogea mbele ya Domitila akapiga goti moja chini huku akiwa na pete mkononi mwake. Domitila, will you marry me? Upo tayari kuolewa na mimi? Lewis alimuuliza Domitila swali hilo na kumfanya mtoto wa kike adondoshe machozi. Yes, I will. I will marry you, Lewis. Ndiyo, nitaolewa na wewe. Nipo tayari kuolewa na wewe Lewis. Domitila alijibu swali la Lewis kisha akanyosha mkono wake kumpa Lewis. Lewis alipokea mkono wa Domitila kisha akamvalisha pete kwenye kidole cha uchumba. Shangwe zilisikika ndani ya ukumbi kufuatia tukio hilo. Ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani kwa Lewis na Domitila. Watu walikunywa na kufurahi muda huo pale bustanini kwenye ile hoteli. Hongera sana mdogo wangu kwa kumvisha pete mwanamke unayempenda. Asheri alimpa Lewis pongezi huku akimkumbatia. Asante sana brother, hii ni kwa ajili yako wewe. Umefanya jambo hili kuwa jepesi kwangu. Kiukweli kabisa sitoacha kukushukuru na kukuheshimu siku zote. Usinishukuru mimi dogo, nyie wawili mnapendana, hivyo mlistahili kufanya jambo hili. Hebu mcheki shemeji yangu Domi, ukimtizama tu sura yake unaelewa kabisa furaha aliyonayo. Wote walimtizama Domitila aliyekuwa na tabasamu huku akitizama pete kwenye kidole chake. Muda ule ule simu ya Asheri na Lewis ziliita kwa pamoja kwenye mifuko ya makoti yao ya suti ambazo walikuwa wamezivaa. Kila mmoja alitoa simu yake mfukoni na kupokea. Hello. Wote kwa pamoja waliongea kisha akatulia kusikilizia sauti ya upande wa pili. Ingia WhatsApp sasa hivi ukatizame ujumbe niliokutumia. Hiyo ni sauti ya kiume iliyosikika kutoka upande wa pili ikiwasemesha Lewis na Asheri kwa pamoja. Kabla hawajahoji kitu, mpigaji alikata simu. Lewis na Asheri walibaki kwenye mshangao, maana hawakufahamu mpigaji ni nani, kwani namba iliyotumika ilikuwa ngeni. Chap chap, Lewis aliingia kwenye mtandao wa WhatsApp kutizama ujumbe aliotumiwa. Haiwezekani. Lewis alijikuta anazungumza kauli hiyo kwa mshangao baada ya kutizama ujumbe aliotumiwa. No, Hii sio kweli. Asheri naye alishtuka baada ya kuona ujumbe aliotumiwa kwenye simu yake. Lewis na Asheri kila mmoja aliinua macho yake kumtizama mwenzake, hivyo wakajikuta wanatizamana. Bro, mzee wetu ametekwa. Hata mimi nimetumiwa hiyo video bwana mdogo. Lewis na Asheri walizua taharuki mbele ya kila mtu pale bustanini baada ya nyuso zao kubadilika kutoka kwenye furaha mpaka huzuni. Domitila alipata hofu zaidi baada ya kumwona Lewis amepoteza tabasamu lake. Aliwasogelea kisha akawauliza shida nini. Wote kwa pamoja hawakufungua midomo yao kuzungumza, bali walimuonesha ujumbe ulioingia kwenye simu zao. Domitila alishtuka baada ya kuona video ikimuonesha Mr. Moleli akiwa ndani ya jeneza tayari kwa ajili ya mazishi, ingawa bado alikuwa anapumua. Wakiwa bado wapo kwenye butwa, uliingia ujumbe mwingine kwenye simu ya Lewis. Mna masaa 4 tu ya kumpata mzee wenu kuanzia sasa. Kama mtashindwa kumpata ndani ya hayo masaa, basi msitegemee tena kumwona baba yenu akiwa hai. Ni wawili tu ndo mnafahamu, hivyo hakikisheni hakuna mtu mwingine anayejua kinachoendelea. Lewis alianza kutetemeka kwa hasira kila alipoikumbuka sura ya baba yake ndani ya jeneza. Mwanaume alichanganyikiwa kuliko kawaida. Ile furaha ya kumvisha pete Domitila ilikatika ghafla tu. Alimgeukia Asheri akamwona amechanganyikiwa zaidi. Kuna nini nyie wawili, mbona siwaelewi? Bilaida aliwauliza Lewis na Asheri baada ya kuwasogelea. Sio Lewis wala Asheri ambaye alimjibu Bilaida. Walitizamana kisha wakapiga hatua kuanza kuondoka eneo lile. Lewis, Domitila alimuita Lewis akimtaka asimame. Lewis alisimama na kugeuka nyuma kumtizama Domitila. Domitila alipiga hatua kumfuata Lewis na alipomfikia tu alimkumbatia. Mr. wangu, mwenzako mimi naogopa. Naomba usiende tafadhali. Naogopa mimi eti. Sasa unaogopa nini msezi wangu? Nahisi kama hautorudi Lewis wangu. Usijali kipenzi, nitarejea salama, hivyo kuwa na amani kabisa. Naenda kumkomboa mzee na nitahakikisha nampata, kisha narejea kwako mpenzi wangu. Lazima nirudi mpenzi wangu. Si unajua nakupenda sana eh? Nakuomba tu uwe mvumilivu na unisubiri mpaka pale nitakaporejea. Haijalishi ni muda gani utachukua, lakini nisubiri mama, nitarudi. Naomba unisamehe kwa kushindwa kufurahia na wewe kwenye hii siku yetu muhimu sana. Nakupenda sana Domitila, lakini hata baba yangu ana sehemu yake ndani ya moyo wangu. Naomba usichoke kunisubiri mpenzi wangu. Maneno ya Lewis yalimfanya Domitila adondoshe machozi kutoka kwenye mboni za macho yake, yakiashiria kwamba moyo wake ulishindwa kuhimili maumivu. Lewis alitoa leso kisha akamfuta machozi mtoto wa kike na kumwachia kabisa ile leso. Baki na kitambaa chenye harufu yangu pamoja na pete mkononi mwako. Ukiamini Lewis ndo shujaa pekee wa maisha yako. Amini kwamba shujaa huyu lazima akamilishe kila misheni inayokuja mbele yake na atarejea kwako na ushindi. Vuta subra mpenzi wangu, nitarudi kwa ajili yako. Lewis alimpiga Domitila busu la matumaini katika paji la uso. Domitila alibaki akiwa amefumba macho huku machozi yakimtiririka mashavuni mwake. Ilikuwa machozi ya huzuni kwa mtoto wa kike, kwani hakuwa na amani kabisa na usalama wa Lewis. Kule alipokuwa anakwenda, alihisi kama kuna mchezo ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya mwanaume wake, ndio maana moyo wake ulikuwa unamuuma. Lewis, haijalishi nini kitatokea, lakini naomba urudi baba, naomba urudi Lewis, vinginevyo sitakusamehe hata tukikutana mbinguni. Na kuapia Lewis, sitakusamehe, nitakukanda kweli kweli. Lewi, Lewi. Domitila alijikuta anashindwa kumalizia kulitaja jina la Lewis kutokana na maumivu alikuwa anahisi wakati huo. Lewis aliamua kuachana na Domitila kisha akaungana na Asheri na kuanza safari kuelekea kule alipotekwa baba yao.
Mr. Eugene yeye alikuwa anashuhudia tukio zima lililokuwa linaendelea, hivyo alihisi kuna jambo litatokea kwa LEWIS. Alichokifanya ni kumwagiza kijana wake afuatilie kwa siri sana Asheri na LEWIS bila wenyewe kusanuka. Minong'ono ya chini chini ilianza kusikika pale hotelini kufuatia tukio la bwana harusi mtarajiwa kuondoka bila kuaga na kutoa shukrani kwa watu waliohudhuria sherehe. Jamani, kwani kuna shida gani? Mbona wameondoka ghafla? Inawezekana kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini hawakuweza kuaga wakati ilikuwa muhimu sana? Natamani kufahamu zaidi, usikute Mr. Eugene kabadili maamuzi juu ya binti yake kuwa na LEWIS. Yawezekana, maana ni ngumu kuelewa maisha ya matajiri siku zote. Hawa watu wanaweza kufa na tai shingoni. Hakuna mtu alikuwa anajua kipi kilichopelekea LEWIS na Asheri waondoke isipokuwa Domitila tu. Watu wote waliobaki walikuwa wanasikia tu bila kuwa na uhakika wowote. Hatimaye sherehe iliishia hapo. LEWIS na Asheri walichanganyikiwa na kushindwa kuelewa walitakiwa kuanzia wapi ili kumpata mzee wao. Dennis na James walikuwa sambamba na mabosi zao. Dennis ndo alikuwa wa kwanza kutoa wazo. Bosi, kwa kuwa mtu huyu amesema atatoa location mbili, tujiongeze kwa haraka. Haina haja ya kwenda naye kichwa kichwa. Mwisho akamdhuru bwana mkubwa. Hebu tusubirini kwa muda kidogo mpaka atupatie anwani ili tumfuate. Tusubiri kwa muda gani? Hapa hatuna uhakika juu ya usalama wa mzee wetu kwenye mikono ya watekaji. Tunahitaji kumuokoa haraka iwezekanavyo. Asheri aliongea kwa sauti ya kufoka. Hiyo ni kweli bro Asheri, lakini ingependeza zaidi kuwa taratibu kama asemavyo Dennis. Ujue kuna kitu nashindwa kukielewa. Hivi mzee aliwezaje kutekwa pale hospitali wakati ulinzi ni mkali? Hii inaonyesha watekaji sio watu wa kawaida. Hivyo tunapaswa kutumia akili ili kukabiliana nao. LEWIS aliongea. Hawa watekaji wanataka pesa tu, hakuna kingine. James aliongea maneno ambayo hayakupewa uzito sana. Wakati wanajiuliza ilikuwaje mpaka Mr. Moleli akatekwa pale hospitali, ndipo televisheni za barabarani zilionyesha tukio la mvuke usioeleweka kutanda ndani ya hospitali aliyokuwaga Mr. Moleli. Mvuke huo ulipelekea watu kupata mtafaruku na ugonjwa usioeleweka kuibuka. Baada ya uchunguzi kufanyika, iligundulika kwamba ulitumika unga unga wa madawa ya kienyeji inayotumika kutengenezea sumu. Dawa hiyo hujulikana kwa jina la andazi, na pindi inapochomwa moshi wake husambaa kwa kasi sana na kuathiri kooni na kumpa mtu usingizi wa muda. Ni dawa kali sana inayodhuru kwa haraka sana, lakini inawahi kutoweka na kuacha watu kwenye hali ya kawaida kama hapo awali. Mwanahabari alizidi kutoa taarifa kwenye runinga huku LEWIS na Asheri wakipagawa zaidi. Walipata majibu ya maswali yao na kuweza kujiongeza kuwa ile ndo mbinu waliotumia watekaji kuondoka na bao. Wakiwa pale, simu zao ziliingia ujumbe na kila mmoja alipewa location ya kwenda. Kila mmoja aliambiwa aongoze njia yake, japo picha ya Mr. Moleli akiwa ndani ya jeneza ilionekana kwa wote. Bro, tusipoteze muda. Kikubwa pesa walioitaka tunayo. Hakikisha tu unarejea na mzee, kama mimi nitashindwa. LEWIS alimwambia Asheri kwa unyonge sana. Mi pia nakuomba hilo hilo bwana mdogo. Hakikisha unarejea na mzee, iwapo mimi nitashindwa kumrejesha. Asheri naye aliongea maneno hayo hayo kwenda kwa LEWIS. Makubaliano yao yalikuwa kama hivyo. LEWIS na kijana wake Dennis waliingia kwenye gari yao wakiwa na briefcase mbili mkononi mwao. Na upande wa Asheri pia ilikuwa hivyo. LEWIS aliamini kabisa watekaji nyara walihitaji pesa zaidi. Katika bandari ndani ya bahari kuna yachi ilionekana ikimulika mwanga wa rangi tofauti tofauti, kana kwamba kuna watu walikuwa wanasherehekea. LEWIS akiwa na kijana wake Dennis waliingia ndani ya yachi wakiwa wamefunikwa nyuso zao. Waliongozwa na vijana wawili ambao walitenganishwa njia wakati wanapelekwa kwa bosi wao. Kwa nini mnatufunika nyuso zetu? LEWIS aliuliza kwa wasiwasi huku akiwa amefunikwa kitambaa usoni. Tulia wewe, Sauti ya kukoroma ilimjibu, kisha akahisi ukimya kwa hatua za mwanzo. Alihisi kwamba walibaki watu wawili tu wakitembea kwa pamoja. Dennis. Lewis alimuita kijana wake Dennis, lakini hakusikia sauti ya Dennis. Lewis alipata hofu na mashaka, na muda huo alihisi mlango umefunguliwa na tayari alishaingizwa sehemu nyingine. Uso wake ulifunikwa na tayari alishafungwa kamba mikononi. Mweke chini. Sauti ile ile aliyoisikia kwenye simu mara ya kwanza ndo sauti iliyotoa amri akalishwe chini. Lewis alipigwa kwa gongo la chuma kwenye miguu yake, akajikuta anapiga kelele na kukaa mwenyewe kwa magoti yake. Mbona huyu bwana mdogo ni dhaifu sana? Anaonekana ni mtoto wa mama sana. Ilikuwa ni sauti ya Sadam akimuuliza mtu aliyekuwa ameketi kwenye kiti kama bosi aliyeagiza Lewis akamatwe. Huyu sio mtoto wa mama, kwani mama yake alifariki kitambo sana. Bila shaka amekuwa legelege kwa sababu ni bwana harusi mtarajiwa. Ilikuwa sauti iliyoshtua sana moyo wa Lewis. Lewis alihisi kutetemeka baada ya kusikia sauti hiyo. Alihisi labda ni mbinu za magaidi kutaka kutengeneza migogoro zaidi kwenye familia. Acheni utani, hakuna haja ya kuigiza sauti za watu kwenye michezo yenu michafu. Lewis aliongea kwa kufoka. Kuigiza? Msikieni huyu dogo, eti kuigiza. Huyu mshikaji anakwama wapi? Au hata yeye hula makande kama mimi? Sadam aliuliza kwa kicheko kikubwa sana. Hapana, yeye hapendi makande. Chakula chake pendwa ni ugali na mboga mboga pamoja na juisi ya parachichi. Kwa mara nyingine tena Lewis alishtuka baada ya kusikia sauti ile. Ile sauti alikuwa anajua vyema sana, na kwa namna yule mtu alivyokuwa anaongea ni wazi kabisa alikuwa anamfahamu kiundani zaidi. Mtu huyo alifahamu mpaka aina ya vyakula alivyokuwa anapendelea. Lewis hakuamini aisee, alijikuta ananyong'onyea baada ya kujua kwamba aliingia kwenye mtego wa mtu aliyemwamini sana. Asheri, Lewis aliita jina la kaka yake kinyonge sana. Mnasubiri nini sasa? Pigeni chuma. Kwa mara nyingine tena Lewis alisikia sauti ya kaka yake Asheri ikitoa amri apewe kipigo. Kabla hajatafakari vizuri, chuma kilitoa mwilini mwake. Licha ya chuma kizito kutoa kwenye mgongo wake, lakini Lewis alibaki tu akilitaja jina la Asheri kwa uchungu. Kadri alivyozidi kulitaja jina la Asheri ndivyo alivyozidi kupigwa. Kwa hasira akapigwa na gongo la chuma kwenye mgongo wake na watu kama watatu, huku akiwa hana uwezo wa kujitetea. Mikono yake ilifungwa minyororo kama mfungwa. Bado tu Lewis hakuacha kulitaja jina la Asheri, huku akimuuliza kuhusu baba yake. Alijaribu kumuuliza Asheri kuhusu baba yake. Asheri, umeamua kuniingiza kwenye mtego ili unihukumu, lakini vipi kuhusu baba? Naomba kujua mzee Moleli yupo wapi na nini hatima yake? Lewis aliuliza maswali hayo licha ya kipigo alichokuwa anapewa. Bado alijali kuhusu mzee wake na si vinginevyo. Kabla hajajibiwa alijikuta anapigwa kwa nguvu na chuma kwenye kichwa chake. Lewis alihisi kizunguzungu na sauti zote zilizima, hakuweza kusikia sauti yote ile zaidi ya malengelenge kulia masikioni mwake. Mzee atakufuata kuzimu, we mtoto wa kahaba. Kwa mbali sana Lewis alisikia sauti ya Asheri ikitamka kauli hiyo. Pale pale alishushiwa chuma kingine kwenye uso wake na kumsababishia jeraha kubwa kwenye shavu. Damu zilimtoka na kutapakaa mwili mzima. Mtaalamu alihisi kufa kwa maumivu alikuwa akiyapata, lakini bado alikuwa na roho ngumu sana mwanaume yule. Mfungueni mikono na mtoeni kitambaa ili aone vizuri kabla hajafa. Nataka aikumbuke vizuri sura yangu siku tukikutana mbinguni. Asheri alitoa amri Lewis afunguliwe minyororo na kitambaa kwenye uso wake. Mmoja kati ya vijana wa hovyo alimsogelea Lewis na kumfungua kitambaa usoni. Sura ya Lewis tayari ilikuwa na majeraha na kutapakaa damu. Macho yake yalikuwa salama, lakini hakuwa na nguvu ya kutizama na kuona vyema. Kwa taabu sana aliweza kumwona Asheri, mtu aliyempenda na kumthamini kama kaka yake.
Asheri alikuwa anatabasamu huku akiwa ameshika chuma kizito mkononi chenye damu ya mtu. Asheri, Lewis alimuita kwa taabu Asheri, huku akiwa haamini kile alichokuwa anakiona. Moyo wake uliuma sana kiasi cha kuona mtu aliyezaliwa na baba mmoja anakuja kumtendea ukatili kama ule. Lewis hakuamini kabisa kama kakake aliyecheza naye tangu utotoni ndo anamhukumu kiasi kile. Tangu hapo awali alikuwa anajua kwamba anachukiwa na Asheri, lakini hakuwahi kuwaza kama anachukiwa kiasi kile. Macho ya Lewis yalibubujika machozi baada ya kujiona mjinga kumwamini kirahisi Asheri. Kumbe yale mapenzi ya muda mfupi hayakutoka moyoni, bali ulikuwa ni mtego tu. Bwana mdogo, unaniona vyema? Asheri alimuuliza Lewis huku akiwa amemkamata koti la suti lililotapakaa damu. Lewis alijitahidi kupepesa macho ili amuone vyema Asheri, lakini alishindwa. Alishindwa kwa sababu alilazimika kuyafumba ili asidhurike kwa damu zilizokuwa zinavuja kwenye uso wake. Kwa namna hali ilivyokuwa upande wake, hakuwa na matumaini makubwa sana juu ya uhai wake. Na kuuliza wewe, unaniona? Asheri alimuuliza tena Lewis huku akimgonga gonga na chuma begani. Hapana, siwezi kuona, lakini natambua wewe ni Asheri. Lewis alimjibu Asheri kwa taabu sana. Vizuri, kwa kuwa umenifahamu. Asheri aliongea kisha akamsukuma kwa nguvu Lewis na kumdondosha chini mzima mzima. Mr. Asheri, huyo lazima akufahamu, Sadam alizungumza kisha akampatia muhuri aweke sahihi kwenye barua iliyokuwa mkononi kwa James. Bwana mdogo Lewis, hebu dondosha saini hapa. James alimwambia Lewis kauli hiyo kwa dharau huku akimsogezea karatasi na muhuri. Lewis alijikuta anacheka tu kama mwenda wazimu baada ya kuona hata James kijakazi wa Asheri alikuwa na nguvu ya kumnyanyasa yeye. James, mpaka wewe unapandisha sauti mbele yangu. Kwa hiyo umesahau mimi ni nani? Lewis alimuuliza James kwa mshangao. Kwani wewe ni nani? Wewe si Lewis, boya tu. Nisikilize dogo. Chovya kidole gumba then saini hapa. Sihitaji maswali. James alizidi kuongea kwa dharau. Kamwe siwezi kusaini kitu mkataba nisiyoujua. Lewis aliongea kauli hiyo kwa kujiamini. Asheri alichukia sana baada ya Lewis kuongea kauli ile. Alimsogelea Lewis kisha akampiga na chuma kwenye mabega na pale pale Lewis alivunjika mabega. Lewis alikuwa amevunjika viungo vyote vya mwili, hivyo hakuwa na uwezo wa kusimama wala kujishikiza. James alioshika mkono wa Lewis kisha akachovya kidole gumba kwenye muhuri na kumpigisha saini bila kutaka. Hatimaye Lewis alijikuta amesaini mkataba ambao hakuelewa kabisa. Safi sana. Sasa hapa bwana mdogo, unaweza kusali sala zako za mwisho kabla sijakumaliza kabisa. Asheri alimwambia Lewis kauli hiyo huku akiandaa vizuri chuma chake kwa ajili ya kumuua kabisa Lewis. Asheri, nataka kujua tu kwa nini umeamua kufanya haya yote brother? Kosa langu kwako ni lipi kakaangu? Kwa nini unaniua mimi? Lewis alimuuliza Asheri maswali hayo. Asheri alipiga makofi na kucheka kwa dharau baada ya Lewis kuuliza swali lile. Alitizama karatasi iliyokuwa kwenye mikono yake kisha akasema, bwana mdogo Lewis, mimi ni kaka yako. Tena si kaka yako tu, bali ni kaka yako mkubwa. Tatizo lako la kwanza siku zote hukuwahi kunichukulia kama kaka yako. Umeishi kwa majivuno sana na kujipa kiburi mbele za watu kwa sababu ya ubinafsi wako. Licha ya mimi kuwa mkubwa, bado ulifikiria zaidi kushindana na mimi ili uonekane bora zaidi yangu. Hukutaka kabisa kuwa nyuma yangu kama kaka yako mkubwa, wala hukutaka tushirikiane katika kuikuza kampuni ya baba yetu. Lile neno lako kwamba mali zote alitafuta baba pamoja na mama yako lilikuwa linaniumiza sana mimi na mama yangu. Japo linaumiza, lakini ndio ukweli, maana kisheria wewe ndio unafaa kuwa mrithi halali wa mali zote za Molel Cosmetics.
Na tayari baba alishalipanga hilo. Ni vile tu tuliwahi kumdhibiti na kumlaza kitandani. Vinginevyo angekuwa ameshakutangaza kwa mrithi wake. Na laiti kama Mungu angempa mzee Moleli nafasi ya kuwa mzima katika muda huu, basi kitu cha kwanza ambacho angetamka mbele ya umati ni kukurithisha wewe kila kitu. Hiyo ndo sababu iliyomponza mzee Moleli mpaka kufikia hatua ya kulala kitandani. Asheri aliongea maneno hayo na kumfanya Lewis abaki kwenye mshangao mzito. Lewis aliduaa baada ya kupata uthibitisho kwamba hata ugonjwa wa baba yake mzazi ulisababishwa tu na Asheri na mama yake. Asheri alimsogelea Lewis kisha akaichomoa ile pete ya uchumba aliyovishwa na Domitila, kisha akaitupilia baharini. Lewis alihisi kama moyo wake ndio uliochomolewa na kutupwa baharini kama ilivyotupwa ile pete. Mwanaume alitamani kuinuka kupambana, lakini hakuwa na uwezo wa kufanya kitu, maana alivunjwa kila kiungo cha mwili. Bwana mdogo, sababu kubwa kabisa inayofanya leo hii ni kuue ni mapenzi tu. Kwa sababu ya mapenzi tu sina budi kukuua mdogo wangu. Kiukweli kabisa, uwepo wako duniani ni kikwazo kikubwa sana kwa furaha na amani ya moyo wangu. Nahisi kabisa ulizaliwa kwa ajili ya kuipokonya furaha yangu. Nyota yako imekuwa kali sana mbele yangu. Ndio maana kila vita tunaopambana umekuwa ukinizidi. Lewis, Domitila ni mwanamke wangu mimi. Yeye ndio mwanamke wa ndoto zangu. Lakini cha ajabu ni kwamba hayupo tayari kunipenda kwa sababu yako. Ndugu yangu, mimi ndo najua maumivu nayoyapitia kwa kukosa upendo wa Domitila. Halafu wewe unaupata. Njia pekee ya mimi kuwa na Domitila ni kuhakikisha na kupoteza mazima kwenye uso wa dunia. Hakuna namna wewe kuishi Lewis. Kwa sababu ya mapenzi itabidi ufe tu ndugu yangu. Asheri aliongea maneno hayo kisha akainua chuma na kumpiga nacho Lewis kichwani mara mbili. Taratibu kabisa Lewis alidondoka chini huku damu zikimwagika kichwani mwake. Baada ya kudondoka chini, Lewis alitulia bila kutingishika. Walimkagua na kugundua kwamba pumzi zake zilikuwa zimekata mazima. Kazi imeisha bwana mkubwa. Nadhani kilichobaki hapa ni kupoteza ushahidi tu. Sadam alizungumza huku akimalizia kusikilizia mapigo ya moyo ya Lewis. Bila shaka unaelewa kitu cha kufanya. Asheri alimjibu Sadam kisha alifunga zake safari kutoka eneo hilo na kuondoka zake. James alifuata nyuma yake huku akisukuma kitanda cha magurudumu ambacho alilazwa Mr. Moleli akiwa hana fahamu na hali yake bado si nzuri. Ndani ya yachi, Sadam alimaliza kumpakia Asheri ndani ya pipa na kumfunga vyema kabisa. Alihakikisha pipa halipitishi hewa wala upepo wowote ndani yake. Mwisho kabisa alilitosa pipa hilo nje ya yachi kupitia dirisha la chumba walichokuwemo. Mwili wa Lewis ulielea baharini na kumbukumbu zote nzuri za penzi pamoja na tabasamu nzuri la mwanamke anayempenda Bimdada Domitila. Majira ya saa 7 za usiku, Domitila alikuwa chumbani kwake akizunguka zunguka kama kichaa huku akijaribu kupiga namba ya Lewis bila mafanikio. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanakwenda mbio kwa hofu baada ya kumkosa Lewis kwenye simu. Binti alikosa kabisa usingizi huku akijiuliza maswali mengi juu ya Lewis. Hakujua kwa nini mwanaume alikuwa hapatikani kwenye simu mpaka kufikia muda ule. Moyo ulimuuma sana, kwani kuna hisia fulani zilikuwa zinamjia. Lewis, upo kwenye hali gani baba? Naomba uwashe simu yako uniambie tu kuwa upo salama ili nipate amani mimi. Nahisi kufa mwenzako. Domitila alijikuta hawezi kukaa wala kusimama. Muda wote alikuwa anazunguka zunguka tu pale chumbani huku kijasho na machozi vikimtoka. Akiwa anaendelea kuzunguka zunguka, mwanga wa simu ulimulika kwenye kioo cha simu yake. Hakuangalia mpigaji wa simu ni nani, kitu pekee alichokifanya ni kuipokea simu yake kwa pupa na kuita Lewis. Baba, upo salama? Sio Lewis Domi, ni mimi Ashi. Domitila alinyong'onyea kwanza, kisha akashusha pumzi zake Na kukaa kitandani, maana aliamini kabisa ikiwa Asheri amerejea basi bila shaka na Lewis atakuwa amerejea. Asheri, upo salama wewe? Vipi Anko Moleli, hajambo? Hajambo, ila hali yake hairidhishi kabisa. Alipigwa sana na baridi na pia alikosa hewa kwa muda mrefu, hivyo haijulikani kama atakuwa salama. Kiukweli nimechanganyikiwa sana. Pole sana Ashi, lakini kikubwa mmempata na natumaini polisi watafuatilia kuhusu swala zima la utekaji nyara. Ndiyo, kwa sasa kesi ipo mikononi mwa polisi. Wao ndio wana ripoti sahihi juu ya swala hili. Watatujuza baada ya uchunguzi na ushahidi kukamilika. Mzima lakini wewe? Ashi, mimi ni mzima, hofu yangu kubwa ilikuwa juu yenu nyie, hata sijui nikwambie nini. Nilivurugwa sana eti. Najua ni kwa sababu unatupenda sana ndio maana imekuwa hivyo. Ni kweli kabisa. Lakini vipi kuhusu Lewis? Simpati pia kwenye simu yake. Shida nini? Domi, kwa sasa lala kwa amani. Natumai asubuhi Lewis atakuwa ameshafika hapo nyumbani kwenu kukuomba msamaha kwa kukutia hofu. Asheri, acha utani basi. Niambie Lewis yupo wapi na kwa nini hapatikani kwenye simu? Nahitaji kuongea naye, naomba uniunganishe naye tafadhali. Domitila, Lewis bado hajarudi. Nahisi mpaka sasa bado anahangaika kumtafuta mzee bila kujua mzee amepatikana tayari. Nimejaribu kumpigia ila sijampata kwenye simu na hata msaidizi wake Dennis hapokei simu. Sasa sielewi shida nini. Lakini usiwe na hofu, Lewis atarejea tu, usijali dia. Asheri, nimechanganyikiwa mimi mwenzako ujue. Kwani una mashaka sana juu yake? Usihofu Domi. Lewis ni mwanaume hivyo atarudi tu. Asheri, nahisi kwa kichaa kwa kushindwa kujua hali ya Lewis mpaka kufikia muda huu. Kiukweli nampenda sana Lewis wangu. Asheri alikunja uso wake baada ya Domitila kuzungumza hivyo, lakini alilazimika kujibu akiwa kawaida ili asimtie mashaka Domitila. Upo sahihi Domi, siku zote vinavyoumiza moyo ni vile tunavyovipenda. Hata mimi napitia maumivu mazito sana kwa sababu ya mtu ninayempenda. Domitila aling'amua kauli ya Asheri. Alishajua kile alichokuwa anamaanisha Asheri. Ilibidi tu mtoto wa kike amkwepe Asheri. Asheri, nakutakia usiku mwema shemeji yangu. Domitila alihitimisha maongezi na kukata simu. Asheri alichukia sana kuitwa shemeji na Domitila, lakini hakuwa na namna kwa kuwa tayari simu ilishakatwa. Mwanaume aligeuka nyuma yake na kutizama kitandani alichokuwa amelazwa Mr. Moleli. Mr. Moleli alionekana kupumua na kuwa sawa. Asheri alirekebisha tai shingoni mwake kisha akamsogelea babake, akambusu na kuondoka zake akiwa na sura ya huzuni. Alifika nyumbani kwao, hakutaka kuongea na mama yake usiku huo. Alipita moja kwa moja na kuelekea chumbani kwake. Alioga na kulala huku nafsi yake ikimsuta kila alipokumbuka tukio la kumuua Lewis. Alikuwa ni ndugu yake wa damu, lakini aliamua kumkatisha uhai wake. Alijiona katili na mtenda dhambi asiyestahili msamaha mbele ya Mungu. Alivuta kumbukumbu za matukio mazuri waliopitia tangu enzi za utotoni mpaka kufikia ukubwani. Alikumbuka ni jinsi gani Lewis alivyokuwa anamuonesha upendo licha ya kwamba yeye alikuwa anamchukia. Asheri alijikuta anavuta pumzi ya moto. Asheri, inawezekana ni kweli unanipenda kuliko hata anavyonipenda Lewis, lakini hata mimi nampenda sana Lewis kuliko wewe unavyonipenda mimi. Sitaki kujua kiasi cha upendo alionao Lewis kwangu, ila ninachojua mimi ni kwamba Lewis ananipenda, iwe kidogo au sana, hiyo ni juu yake, ila mimi nampenda sana tu. Moyo wangu mimi unapata raha kila ninapomwona Lewis. Asheri, kumwacha unayempenda aende kwa ampendaye ni upendo pia. Kama kweli unanipenda na kunithamini, basi niache huru na Lewis tafadhali. Asheri alikumbuka maneno ya Domitila kisha akajisemea, Lewis, utanisamehe sana bwana mdogo. Kwa namna ninavyompenda Domitila ilibidi tu ufe, maana hakukuwa na namna, isingekuwa rahisi kwangu.
Kukuachia mwanamke ninayempenda. Vita ya maisha na mapenzi ndio imenifanya nikuue mdogo wangu. Da, hii ni kali sana. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii ya Lewis, ambayo unaweza kuita Because of Love. Yaani unaambiwa I kill you because of love. Yaani nakuua kwa sababu ya mapenzi tu. Guys, tukutane hapo kesho tujue je, nini kitaendelea. Je, binti Domitila akijua kwamba Lewis wake ameuawa tena kauliwa na kaka yake ambaye ni Asheri, atachukua uamuzi gani? Na je, nani atakayetambua kwamba Lewis kauawa? Lakini ukumbuke kwamba wakati tunaanza story hii mwanzoni kabisa alionekana mvuvi kule baharini akiwa amemsaidia mtu ambaye alikuwa amefunikwa kwenye pipa na pipa lilikuwa linaelea kule kwenye maji ya bahari. Je, huyu ambaye alikuwa anaelea kule baharini ndo Lewis ama ni nani? Basi tukutane hapo kesho ili tujue yote ambayo yapo kwenye kisa hiki cha kaka yetu huyu Lewis ambaye ndo mwenye story nzima ya huu mkasa. Asante kwa kuchagua Light Simulizi, asante kwa kumchagua Binti Trishi. Tukutane hapo kesho. Love you so much.